Kifo ambacho sheria kimemwekea kianguke kwangu. Natumai sisi sote tuko hapo. Mada ya leo ni itoeni miili yenu iwe dhabihu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Chapter 12 verse 1. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Nitasoma tena. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Ukisoma hiyo verse, chapter 12 verse 1, anaanza kwa kusema nini? Kwa hiyo. Ukisoma kwa kizungu ni therefore. Wangapi hapo wamesoma hadi class 8? Wangapi wamesoma hadi class 8? At least class 8 yani. Hata kama umefika form 4, si ulifika class 8? Kwa hivyo waelewa maana ya kwa hiyo inamaanisha nini? Asante sana. Kwa hiyo inamaanisha ile jambo ambalo anasema ni kitu ambacho kimetokea, mambo ambayo amekuwa akisema. Nimekula chapati 7. Hiyo ni Adamu. Kwa hiyo nimeshiba. Unanielewa? Ni kitu ambacho kimetoka kwa kitu ambayo imesemeka. Kutoka mlango wa kwanza wa hiki kitabu cha Warumi, Paulo anaeleza vile ambavyo nimewaambia inamaanisha nini kwamba wewe ni Mkristo. Na ile mambo ambayo anajadiliana pale na hawa Warumi ni mambo ambayo yanatokezea katika barua zake zote. Katika barua zake tuseme nyingi sana basi. Na hilo jambo ni hili kwamba nyinyi mliookoka mumependwa na Mungu. Mumependwa na Mungu na wapendo ambayo ilikuwa kutoka hata dunia iumbwe. Hakuanza kukupenda ile siku uliokoka. Alikupenda kabla hata umbe dunia. Kutoka milele hadi milele alikuwa anakupenda wewe uliokoka. Kutoka milele na milele alikuwa ashakuona. Kutoka milele na milele alikuwa ashakukusudia urithi mkuu katika huyu Yesu Kristo. Kabla hata aseme let there be light, Mungu alikuwa ashakupenda wewe uliokoka. Hata wakati binadamu alianguka na ukazaliwa, umezaliwa katika ufu na giza wa ule ule ambao ulirithi kutoka Adamu, kutoka baba yetu wa kwanza. Ulirithi ufu, ulirithi dhambi, ukazaliwa katika dhambi, maisha yako ikawa ni dhambi, mapenzi yako, tamaa zako zikawa ni dhambi, maisha yako ikawa ni giza. Ukawa umemchukia huyu Mungu aliyekupenda, ukawa ukamchukia huyu Mungu ambaye alikuumba. Ukawa unaamua utafuata njia zako, hutaki Mungu awe juu yako, hutaki kufuata njia za Mungu, hutaki kufuata sheria za Mungu. Sheria ya Mungu inakupea onyo, inakuambia usiponifuata mimi haki ni kwamba ufe. Ukasema sijali, ukazima hiyo sheria, ukasema ninataka njia zangu, ninataka wizi, ninataka ugomvi, ninataka uzinzi, ninataka ulaghai, ninataka majivuno yangu. Ingawa ulijua kwamba mambo haya hayafai, Ulijua hayafai, lakini ukazima sheria ya Mungu na ukaendelea katika uovu wako. Na katika kuendelea katika uovu wako haukuendelea tu, ukaanza kuambia wengine, kuja hapa tuendelee na katika uzinzi, kuja hapa tukue wezi pamoja, kuja hapa tukue wauaji pamoja. Hivyo ndo ulikuwa wewe, hivyo ndo ulikuwa wewe, na unajua hiyo ni ukweli. Umekufa kabisa. Unaongozwa na tamaa zako, unaongozwa na yule ambaye ni mfalme wa hii dunia, Mungu wa hii dunia, ambaye alianguka wa kwanza, shetani muovu. Wanafikiri watu hapa wanasema mimi sitaki kufuata Biblia kwa sababu inanishikilia chini, ninataka kuwa huru. Lakini katika kumwasi Mungu wanajiweka katika shackles za shetani, wanaongozwa na huyu shetani. Wao ni wafungwa wake, wao ni watumwa wake. Anawaongoza mbali na mbali kutoka kwa Mungu. Na wanapogundua kwamba washashikika kabisa, it is too late, hawawezi. Na ulikuwa hapo hata wewe. Usimwangalie mwingine ukamdharau. Ulikuwa hapo hata wewe. Lakini Mungu, hivyo ndio inasemekana katika kitabu cha Waefeso. Si lakini wewe, ni lakini nani? Lakini nani? Lakini Mungu katika upendo. Lakini Mungu katika upendo wake, katika rehema zake, na katika huu upendo alikuwa ashafafanua. Si upendo ulioanza juzi, si upendo ulioanza jana au last year. Ni upendo aliyokupenda kabla hata dunia ijengwe. Kabla hata dunia iumbe alikuwa amekupenda, akawakisha nuru katika hiyo moyo wako wa giza. Akakuita katika mwito mkuu katika Bwana wake Yesu Kristu. Akakuokoa, akakunyaka hivi, akakushikanisha na huyo Yesu. Kifo chake kikaanguka kwake, ukaenda na yeye kuzimu. Ile kufa ambayo ulikuwa unafaa kufa, Yesu akakufa. Ile aibu ambayo ilikuwa inakufaa, Yesu akaibika. Ile uchungu iliyokuwa inakufaa, Yesu akasikia hiyo uchungu pale msalabani. Hiyo kifo chako cha milele, mwana wa Mungu wa milele akaibeba. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu alikupenda. Wewe muovu uliyekuwa unajielekeza kuzimu, Yesu akachukua kuzimu kwako kwa mgongo wake. Lakini Mungu katika mapenzi yake, katika rehema zake akatuokoa. Na si kwa kazi zetu. Mimi sikufanya chochote ili Mungu aniokoe. Aliniokoa kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya jina lake, ili aonyeshe kwamba wale ambao nilikusudia kuokoa nitawaokoa. Jina langu litatukuzwa katika kuokoka kwako wewe mwenye giza wewe. Jina langu litatukuzwa katika kuokoka kwako uliokuwa unajipeleka kuzimu wewe. Kwa sababu nilikupenda, na wale ambao nimewapenda lazima nitawaokoa. Lazima. Kwa hivyo yule ambaye Yesu amebeba mzigo wake, Yesu amebeba uchafu wake, alikuwa anaangalia moyoni mwake anaona uchafu. Sasa anashangaa, usafi umejaa huko, mimi mchafu, sasa niko msafi Bwana. Naweza enda mbele ya Mungu mimi niliyekuwa muuaji, mimi nimeua watu 1,000,000 na naweza enda mbele ya Mungu with confidence. Naweza enda mbele ya Mungu bila kuogopa. Mimi mlaghai, mimi mzinzi, mimi malaya, shoga wengine.
Na naweza simama mbele ya Mungu mimi. Kivipi? Yesu amebeba dhambi yangu. Yesu amekuwa laana ambayo ilikuwa inafaa kuwa yangu. Naweza enda mbele ya Mungu with confidence, bila kuogopa, bila hofu. Mimi nikienda mbele ya Mungu natambua kwamba mimi ni msafi. Ni zawadi ya Mungu, si kazi yangu, ni neema yake tu, ni neema yake tupu, ni neema yake 100%. Ameniokoa kwa imani katika damu ya Yesu. Amenisafisha kwa imani katika damu ya Yesu. Mimi ambaye nilikuwa mbali na yeye, amenileta karibu kwa damu ya Yesu. Mimi ambaye nilikuwa najiongoza huku na tamaa zangu, nimekuwa mfungwa wa shetani, ameniokoa kwa damu ya Yesu. Mimi niliyekuwa mfu, nimefanywa kuwa hai kupitia kufufuka kwake. Anagundua amesafishwa kabisa. Ni zawadi, ni neema, ni rehema ya Mungu. Hajafanya chochote, hajafanya chochote, hana chochote cha kujivunia mbele ya Mungu, hana chochote cha kusema. Ni ay. How? Yani mimi nimekuwaje mimi sasa mimi ni mtoto wa Mungu? Yani mimi ni mtoto wa Mungu mimi, how? Anajistaajabia. Nimekuwaje mtoto wa Mungu mimi? Mimi mchafu mimi. Naweza enda mbele ya Mungu kwa furaha. Mimi. How? How? Na jina la Mungu litukuzwe kwa sababu hii si kazi yangu. Singeweza kufanya kitu tukufu kama hii. Mimi kiumbe cha jehanamu. Mimi. Aje mimi sasa nikasimama mbele ya Mungu? Na ni kweli niko hapa mbele yake ninamwita baba yangu. Mimi mzinzi kupindukia. Mimi mgomvi. Mimi mwenye chuki mimi. Nimekuwaje mwana wa Mungu? Na ni kweli mimi ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ananishuhudia moyoni, wewe ni mwana wa Mungu. Ananishuhudia moyoni, wewe ni msafi mbele ya Mungu. Ananishuhudia moyoni, nenda kwa baba yako sasa hivi kabisa. Ananishuhudia moyoni, huyo kimzigo wote ulikuwa unabeba umeenda wote kwa mgongo wa Yesu Kristo. Ananishuhudia moyoni, Mungu ni baba yako. Na nasikia nimejawa na furaha isiyoeleweka katika wokovu wangu. Mimi how praise be to God. Amefanya kazi kuu. Amefanya kazi kuu kwa yeyote aliyeokoa, yeyote aliyemchagua, yeyote aliyemuita katika hili tumaini kuu. Amefanya kazi kuu kwako. Na Paulo anaeleza, wewe uliyekuwa mfu ukaja kuwa hai, ni kumaanisha Mungu alifanya nguvu kuu, nguvu kuu katika kukutoa kutoka wafu hadi uwe hai na uwe hai milele. Nakuambia hapa ndugu yangu, ile nguvu pekee imeshinda kifo ni Roho Mtakatifu.
Ile nguvu pekee imeshinda dhambi na kifo ni Roho Mtakatifu. Na alishinda dhambi na kifo katika mwili wa Yesu Kristo. Alipomfufua kutoka wafu akawa hai na ameketi kule kuume kwa Baba na hatawahi kufa tena. Amemeza kifo. Huyo nguvu ndio yuko hai ndani yako. Huyo nguvu ndio alikutoa kutoka kufa kwako katika dhambi zako, akakuleta katika furaha na amani katika Yesu Kristo. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye aliyekutoa kutoka kifo cha kufuata tamaa zako kuja kuwa hai katika kuwa uhai wa kuwa mtoto wa Mungu. Yeye ndiye anayekushuhudia moyoni kwamba nimekutoa from your death, now you are alive in Christ Jesus. Ni yeye. Na Paulo anaomba Wakristo mliokoka, mjue ile nguvu ambayo inafanya kazi ndani yenu. Naomba mjue hivyo. Hadi anasema nimeomba, ninakaa mbele ya Mungu sahihi, namuomba wafungue macho ya mioyo yenu, mjue ile nguvu ambayo iko inafanya kazi ndani yenu sahihi. Mjue tu ile nguvu ambayo imewatoa kutoka kufa hadi kuwa hai, mjue. Naomba tu mjue. Anawaambia ile kipawa ambayo inafanya kazi ndani yenu, ile nguvu ambayo iko hapo ya kufanya mtu aliyekufa hadi awe amefufuka, ni kipawa ambayo inaweza fanya mambo ambayo hata huwezi fikiria, hata huwezi fikiria, hata huwezi waza. It is beyond your wildest imagination. Hata ukae chini hapo uanze kufikiria ile mambo ambayo utawahi kuwa, ile mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kufanya ukue. Ati oh, nitakuwa ninalisha watu, nitakuwa mtu mzuri. Hata hiyo ambayo unafikiria, uwe yani ufanye hivyo times a million. Hiyo tu ndio mwanzo wa kipawa cha Roho Mtakatifu aliyekutoa kutoka kuzimu kuja kuwa hai katika Yesu Kristo. Baba amepoteza mtoto wake. Amepoteza mtoto wake. Alikuwa anapigana vita kule Uganda. Akarudi apati mke wake. Msichana wake amepotea. Amekuwa akimtafuta miaka sijui ngapi. Akampata sijui wapi huko Shimoni. Amekuwa kahaba. Hajaenda shule. Akasema nina hapa ya kwamba zile miaka zote ambazo sikuwahi kuwa na wewe, nitajaribu tu to my best, nikurudishe tu, nikupe ile mapenzi ambayo sikuwa nimekupa. Ampeleke nyumbani, ampe nguo, ampeleke shuleni, ajaribu yote, afanye yote. Huyu ni mtoto wake, hachoki, hachoki, anamletea kila kitu. Hata akiona amekwisha, nenda anatafuta tena zaidi. Hachoki. Huyu ni mwana wake, anampenda na anamtakia mema. Haifiki mahali anaanza kusema, ah, huyu mtoto ameanza kunichokesha, huyu mtoto ananiboa mazee, sianze kujitafutia. Hafiki hapo. Akiona mtoto amekuwa zaidi, hiyo ndo furaha yake, hiyo ndo furaha yake. Na huyo ni baba mwenye dhambi, huyo ni baba mwenye dhambi. Sasa Baba wa mbinguni, wewe aliyekupenda kabla hata dunia iumbwe, yeye aliyekutoa kutoka kufa kwako kupitia Roho wake yeye mwenyewe, unadhani ako na mipango ndogo ndogo kwako? Unadhani ana mipango ndogo ndogo kwako? Anataka hata anasema amekutayarishia zile kazi ambazo unaenda kufanya, amekutayarishia, uzijui. Mimi ungeniambia miaka 2 iliyopita ningekuwa hapa na ubiri, ningekwambia una chizi. Tazama niko wapi hapa leo.
Amenitayarishia kazi, akaniambia, Rabin, sasa wewe nataka uende ubiri pale, nataka uende unitafutie watoto wangu, nataka kwenda kushika watoto wangu waliopotea kule. Nenda kawahubirie neno langu, wale ambao ni wangu watasikia neno langu na watakuja. Nenda Rabin, nimekutuma. Nenda katafute ndugu zako, nenda katafute wale ambao mtazaliwa upya kwa roho mmoja. Nenda kawatafute ndugu zako. Baada ya kukuelezea hayo maneno yote, anakuambia sasa, kwa hiyo ndio tumefika. Kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo sasa, kama hiyo ni ukweli, yaani kwa hiyo cha maana sasa ni nini? Kama Mungu amekufanyia yoyote, ni uendelee kuishi katika dhambi? Kama yoyote ni ukweli kwako, ni uendelee kuishi katika zile dhambi? Kwa hiyo neno tamu sana. Kwa hiyo mwili wako utoe kama dhabihu, utoe kama dhabihu. Sasa hiyo si yako, hiyo mwili si yako. Wewe ulikuwa unajipeleka kuzimu. Sasa Yesu anasema nimekununua na damu yangu. Wewe si wako, ujimiliki. Wewe ni wangu, nimekununua na damu yangu. Wewe si wako, ujimiliki. Huo mwili si wako, hiyo kichwa si yako. Hakuna kitu ambacho ni wewe ambacho ni chako. Wewe ni entirely wangu, nimekununua na damu yangu. You're mine. Kwa hiyo huo mwili utoe sasa kama dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai. Kitambo dhabihu zilikuwa zinawekwa kule kwenye hekalu, zinafanya nini? Zinachomwa kidogo kidogo, zimeisha. Wewe sasa ni dhabihu inayotembea kila siku tu. Wewe ni dhabihu, wewe ni dhabihu. You are a living sacrifice, a walking sacrifice, a breathing sacrifice. Kwa sababu ukishafanyiwa hiyo mambo yote, unadhani sasa wewe ni unajimiliki? Unadhani unaweza fanyiwa hiyo mambo yote alafu ubaki kuwa wako wewe mwenyewe? Wewe uliokuwa unajiongoza jehanamu, ilibidi nikushike hivi. Wewe ni wangu, akili yako ni yangu, roho yako ni yangu, mwili wako ni wangu, kila kitu ambacho ni wewe ni changu. Inamaanisha nini basi? Amesema itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Iliyo hai. Tumesema wewe ni dhabihu iliyo hai, iliyo takatifu. Dhabihu iliyo takatifu ni iliyo ambayo haijachafuliwa na chochote. Hiyo ambayo Mungu amenunua. Hiyo ambayo Mungu amenunua ikakuwa ni yake. Ni yake, si yako. Unaipeleka kufanya nini uzinzi? Na amekufa kwa sababu ya hiyo uzinzi. Hiyo ni dhabihu takatifu kweli? Unapeleka wapi mwili ya Mungu? Hiyo mwili si yako. Roho Mtakatifu anaishi pale.
Ameutoa kutoka ufu kuja uzima. Unaipeleka wapi? Ulevi. Hiyo mwili si yako. Unaipeleka wapi ulevi? Unaipeleka wapi kudanganya danganya? Unaipeleka wapi wizi? Unaipeleka wapi kupigana na watu ovyo ovyo? Hiyo mwili si yako, ni ya yule ambaye amekutoa kutoka ufu kuja uzima, si yako. Usiende kuichafua chafua. Yeye ndo ameitakasa, yeye ndo ameifanya iwe takatifu. Unaipeleka wapi? Mbona unapigana na Roho Mtakatifu aliye ndani yako? Hebu mfuate kama yuko pale. Kama Roho ametakasa huo mwili, ni wake. La sivyo ungekuwa jehanamu. Ama akuache uende jehanamu? Angekuacha uende jehanamu? Angekuacha? Yeye ni mjinga kwa kukuokoa. Yeye ni mjinga kwa kukuokoa. Lisisemeke neno kama hilo hata. Na inayompendeza Mungu. Dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo takatifu na dhabihu inayopendeza. Dhabihu inayopendeza ni dhabihu ambayo inaenda kwa njia ambazo zinampendeza Mungu. Haujakufa na ufufuke ili uendelee kuishi katika njia ambazo zinamchukiza Mungu. Sasa mtazame Yesu. Mtazame na awe tembee mbele yako daima. Atembee mbele yako daima. Wewe mwangalie. Hakuna yule ambaye alimfurahisha Mungu kuliko huyu Yesu. Tazama huyo basi, tembea nyuma yake. Chukua nguvu yako kwake. Uwe dhabihu inayopendeza. Yamaanisha nini kufanya hivyo? Yamaanisha nini kufanya hivyo? Nasema maneno kama matano hivi ambayo yatatusaidia. Hatufai kutafuta kutimiza tamaa zetu za kimwili na kimawazo. Tujisahau kabisa. Tujisahau kabisa mili yetu, mali yetu, kabisa kabisa. Kitambo ulikuwa unaongozwa na hizo tamaa, na tunaona watu kule nje wote ambao hawana huyu Roho Mtakatifu, wote wanaongozwa na tamaa zao. Hata wale ambao wanajaribu kusema kwamba wao ni waadilifu, wanakuwa waadilifu kwa ajili ya majivuno mbele ya watu. Anafanya jambo zuri ili aonekane kwamba yeye ni mzuri, ili atukuzwe na watu. Tamaa za kimawazo, hasira, hasira mingi mingi. Unasikia hasira imepanda, ya kwanza ni huyu amenikosea. Huo mwili si wako, unakasirika nani hivyo? Hebu enda usikize Mungu anakuambia nini kuhusu hasira yako kabla uanze kukasirika ovyo ovyo. Unafuata tu mawazo yako. Anakuja anakuambia, my friend, itabidi upende watu vile mimi nimekupenda. Itabidi uonyeshe ile mapenzi ambayo nimekufanyia wewe. Wewe uliyekuwa mfu, nilifanya hivyo kwako wewe? Ama nilitoa maisha yangu kwa ajili ya yule ambaye ananikosea? Wewe unaanza kukasirika kasirika hapo ovyo ovyo hivyo.
Anasema nisipate yote anajiita Mkristo ambaye analala na hasira yake. Nisipate yote anajiita Mkristo analala na hasira yake juu ya kitu chochote. Juu ya kitu chochote. Ati oh, amefanya hivi, ameua mama yangu, ameua familia yangu yote, hakuna. Hakuna yule aliyekosewa kama huyu Mungu. Hakuna aliyekosewa kama vile wewe ulivyomkosea huyu Mungu. Na yeye alikusamehe wewe. Hiyo mwili si yako. Hiyo mwili si yako. Nisipate mtu anajiita Mkristo analala na hasira yake juu ya kitu chochote. Hiyo ni amri. Kama umejua ile kusamehewa ambayo nimekusamehewa wewe, hata wewe nenda kafanye vivyo hivyo. Wale ambao hawajaonja msamaha wa Yesu wabaki na hasira yao, wabaki nayo. Lakini kama umeonja msamaha kwa damu, hata wewe kabla uanze kukasirika na mtu, fika kwa damu kwanza, damu yako. Kabla umkasirikie mtu milele, kitu cha kwanza ufanye ni ukufe kwa ajili yake. Baada ya kufa kwa ajili yake, unaweza kasirika baada ya hapo. In short, nasema huwezi. Hiyo mwili si yako. Nisipate mtu amechukua mwili ambayo nimesafisha kwa Roho wangu Mtakatifu, amepeleka huko kulala na mamalaya. Hiyo mwili si yako. Nisipate mtu amesafishwa kwa damu yangu takatifu, ako na uchungu moyoni na rafiki yake, amekaa chini anapangia rafiki yake mabaya, hadi juu alimkosea. Ako kule njia zake ni kuongea uchafu juu ya watu wengine, kuharibia wengine jina. Hiyo mwili unadhani ni yako? Hiyo mwili sijaokoa ndio ifanye hizo maneno tafadhali. Sisi ni wake, na natukumbusha tena, sisi ni wake. Ametununua kwa damu yake ili tumsikize, na anatuongoza si mwili pekee, si roho pekee, hata hisia, hata hisia zako, your emotions. Kuna hisia ambazo uko nazo ambazo ni dhambi. Ukiwa na hisia ambazo ni dhambi, unakumbuka kwamba kuna yule kipawa ndani yako ambaye alikutoa kutoka ufu kuja uzima. Ana nguvu ya kuzima hata hizo hisia za kidhambi. Mwambie afanye hiyo kazi. Mwambie afanye hiyo kazi. Nenda magotini pako na ulie, useme, E Roho wa Mungu, E Roho wa Mungu uliyenisafisha, E Roho wa Mungu uliyenitoa kutoka giza na kunileta katika mwanga wa Yesu Kristu, nagundua kwamba ndani yangu kuna hasira nyingi. Nagundua kwamba moyoni mwangu kuna kisasi kubwa. Nagundua kwamba moyoni mwangu nina uchungu. Nagundua kwamba moyoni mwangu ninapanga kufanyia mwenzangu maovu. Nagundua hiyo na ni kweli Mungu Baba, na haujaniokoa ili niendelee katika hizo njia. Ushaniambia, ushanisafisha kutoka hizo njia, na ni kwa sababu ya hizo njia ndio hasira yako inakuja duniani. Kwa hivyo nitaendeleaje kuishi na mimi nishakuwa, mimi si kiumbe cha hasira. Ushanitoa kutoka hasira. Mimi ni kiumbe cha wokovu. Mimi ni kiumbe nakuja mbele yako. Ushanileta mbele yako, ushanionjesha utamu wa Roho Mtakatifu. Mimi ni wako, ushanihakikishia mimi ni wako. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, nihakikishie tena zaidi kwa kutoa hii uzinzi hapa. Nihakikishie tena zaidi kwa kutoa hii hasira hapa. Nihakikishie tena zaidi kwa kutoa hichi kisasi hapa. Akuhakikishie leo Na kesho na kesho kutwa, kila siku azidi kushinda dhambi yako, na baada ya kuishinda aishinde tena zaidi zaidi. Mwache afanye kazi yake katika mwili wake, na kwa sababu wewe ni wake, uongozwe na yeye, uongozwe na yeye. Usiongozwe na fikra zako, usiongozwe na hekima yako, usiongozwe na hekima ya dunia. Kwanza hekima yako na hekima ya dunia huwa zinakuanga very competing. Mtu anasema ameokoka, lakini ukienda kule watu wanakuambia, ah, hivyo bana huwezi ishi hivyo, by the way huwezi make. Ama ile hekima ambayo ulikuwa umekusanya katika maisha yako ya giza, bado uko na hiyo hekima chafu, hiyo bado ndio inakuongoza na unasema umeokoka. My friend, hiyo mwili si yako. Haufai kutumia hekima yako. Hekima unayotumia ni ya nani? Aliyekuokoa. Hata kama hauielewi, hiyo ndio hekima unaenda nayo. Hekima yako inakuambia unaweza iba iba kidogo. Hekima yako inaweza kuambia unaweza kuwa mdanganyifu kidogo. Ukienda kwa hekima hiyo aliyekuokoa, anakuambia hata sitaki tone la uchafu mimi. Hata tone la uchafu sitaki. Kama umeokolewa, kama umeokoka, unaenda na hekima ya aliyekuokoa. Unaambiwa, oh, bibi unafaa kumtusitusi kidogo. Bibi unafaa kumpiga piga kidogo. Hiyo ni hekima ya dunia. Na wote ambao wameokoka wana hekima ya dunia ndani yao bado, na watajipata wakiongozwa na dunia wasipochukua hili neno na walisome. Ili hili neno likubatize upya katika hiyo kichwa yako. Uache kuwa na hekima ya dunia, uwe na hekima ya Bwana. Usiongozwe na hekima yako. Hiyo mwili si yako. Hiyo mwili si yako, ni ya yule aliyekuokoa. Na si kwa nje nje tu kama Wafarisayo. Unamwacha, nimesema, aongoze hadi hisia, hadi roho, hadi zile vitu ambazo yani hata kabla mtu yoyote hajaona. Mtu anaweza pita tu hapo usikie wivu imepanda. Hiyo tu ni mtu ameona pekee, ni Mungu, Mungu tu. Ukumbuke yule ambaye alikuokoa ameacha roho wake hapo. Anaona kila kitu. Anaona hadi hisia ile ambayo unafikiria hakuna mtu ameona. Yeye anaiona. Usiache ibaki hapo, mwambie aisafishe, aitoe hapo. Mwambie Mungu, mazee, najua hakuna mtu ameona, lakini nimegundua kwamba nina wivu ndani yangu. Sijatosheka na yale ambayo umenipa. Hii ni ishara kwamba sijakuamini bado. Nisafishe na Roho wako Mtakatifu. Katika uhusiano wetu na watu wengine. Tena tukumbuke tena hata katika uhusiano wetu na watu wengine kwamba sisi si wetu, we are not our own, we belong to the one who saved us. Hatujimiliki. Yesu alisema, wacha nuru yako ing'ae ili watu waione na wamtukuze Baba yenu.
Vile ambavyo unaishi inafanya watu wengine wamtukuze nani? Mungu. Je, hiyo nuru imewaka ndani yako? Hiyo nuru ambayo iko ndani yako umewacha ing'ae? Je, kuna mtu katika maisha yako anatukuza Mungu kwa sababu yako wewe? Hata mmoja, hata mmoja, na unasema umeokoka. Hata mmoja, kuna mtu hata mmoja anatukuza Mungu kwa sababu yako na unasema umeokoka? Kuokoka kwa aina gani ambayo unajijali wewe mwenyewe? Unaamka asubuhi hadi jioni ni wewe, ni wewe tu, ni mimi, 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 asubuhi hadi jioni. Kuokoka gani? Maisha kama hayo yatapambatana tu na maisha ya kidunia. Na maisha ya kidunia ni yale ambayo kila mtu anajaribu kujiinua na kushusha wengine, kushusha wengine. Unajiinua wewe, wengine unawashusha. Hata kama huwezi fanya hivyo kiwaziwazi, unafanya hivyo moyoni. Binadamu wana hii tabia ya kutafuta njia za kujiinua. Zile zawadi ndogo ndogo ambazo Mungu amekupa, zile talanta ambazo amekupa, unaziacha zikufanye uwe na majivuno. Majivuno. Alafu yale makosa yako unayadunisha. Unayafanya kama kwamba si chochote makosa yako. Lakini kwa mwenzako zile talanta zake ukiziona unataka kuzifanya nini? Unataka kuzidunisha. Unataka kuzidunisha ili yako moyoni mwako jiambie kwamba yako ndio yenye maana. Lakini makosa yake, makosa unayafanya nini? Makosa yako unayafanya nini? Unayafanya yawe kubwa. Hayo ni maisha ya kidunia. Watu wako hapo tu, wako tayari mwenzake tu akosee kitu kidogo tu hivi, amuite muongo. Na yeye asubuhi hadi jioni ni kudanganya tu. Yake anajitetea. Sijui, oh, sijui kidogo hii, hii ni necessary way. Lakini mwenzake, oh, huyu anakuanga hivi, oh, huyu anakuanga hivi. Lakini yeye ndani yake haioni. Hiyo iko katika kila mtu hapa. Hiyo ni matunda ya dhambi. Hiyo ni matunda ya dhambi ndani ya kila mtu. Mazao ya dhambi haya. Yule aliyeokoka ameletwa katika hali ya kunyenyekea mbele ya msalaba. Ashagundua kwamba yeye ni mwenye dhambi kupindukia. Yeye ni mwenye dhambi asiye na tumaini ila huu msalaba. Kwa hivyo cha kwanza, yule ambaye anataka wa kwanza kucorrect ni nani? Ni yeye mwenyewe. Kabla aanze kuonyesha mavidole vidole kwa wengine, cha kwanza anataka ni mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwizi, mimi ni mwongo, mimi ni mzinzi, mimi ni mgomvi, mimi msengenyaji, mimi. Kabla aanze kuonyesha vidole kwa wengine, anaona kwamba yeye ni mchafu na anahitaji kusafishwa kwa damu ya Yesu. Na hata akifika kile wakati wa kucorrect mwingine, anataka kuifanya kwa njia ya upole, vile ambavyo Yesu amekuwa mpole na yeye. Yesu amemsafisha kwa upole. Yesu atakuja akimtandika viboko, amemsafisha akimwambia, wewe ni mwana wangu, nimekufa kwa ajili yako.
Anataka kuonyesha wengine mwangaza kwa njia ya upole. Anajiona katika mwenzake yule aliyekosea. Hana haraka ya kudunisha wengine. Na sote tunafaa kupigana kufika hapo. Wacha kujitafuta kujitukuza kwako. Wacha kujitafuta majivuno yako. Na ukiona mwingine Mungu amemuinua, mwingine Mungu amempa talanta, mwingine Mungu amempa uwezo, mwingine Mungu amempa kipaji. Hiyo kipaji ni yeye alizaliwa, alijipea, si ni Mungu amempea? Basi mbona unajaribu kudunisha kitu ambacho Mungu ametukuza? Mungu ametukuza huyo mtu, mbona wataka kumdunisha wewe? Hayo ni majivuno yako yanafanya kazi. Kama Mungu ameamua atamtukuza mtu, na afanye nini? Na atukuzwe. Mungu ndio alimpa hiyo kipaji katika hekima yake. Wacha kutafuta majivuno yako, wacha yeye, kama Mungu amemwamua kumuinua, na ainuliwe. Hata kama yeye si Mkristo na kipaji chake kimeanza kumfanya awe na majivuno, mwache ainuliwe. Na tafuta aendelee kuinuliwa, aendelee kutumia hicho kipaji ambacho Mungu amempa. Yeye hatambui kwamba hicho kipaji amepewa na Mungu, lakini wewe unajua. Wewe unajua hiyo kipaji imetoka wapi. Hakuinunua, hakuinunua, alizaliwa nayo, amepewa katika hekima ya Bwana. Na tuzingatie wengine pia. Hii kutoa mwili wetu kama dhabihu inatusaidia kuzingatia wengine. Tumejitolea kwake Bwana, na Bwana anatufunza tuwe kama huyu Yesu, kujitolea kwa ajili ya watu, tujisahau sisi wenyewe. Yakobo anawaambia Wakristo, ukiona mwenzako hana chakula na umlishe kulingana na uwezo ambao Mungu amekupa. Ukiona mwenzako hana nguo na umvalishe. Usianze kukaa chini kila siku ni kuwaza, hapana, hii ni pesa yangu ya next week. Jisahau. Jisahau. Hiyo ni amri Mungu anatupa. Ni amri ngumu sana kuweka kama hatuzidi kumwangalia huyu Yesu siku baada ya siku. Siku baada ya siku tusipozidi kumwangalia huyu Yesu na kukubali Roho atugeuze tuwe kama yeye, tunaongozwa tu na tamaa zetu za kidunia. Tunajiwaza tu sisi wenyewe. Tunasahau kwamba tuko katika mkono ya Bwana aliye juu. Tunasahau. Ndio maana kila siku tunakuja hapa tunaambia watu wasome Biblia. Na yule ambaye alikuokoa anakuambia si ati lazima ufanyie wema wale pekee ambao wanawatendea wema. Anasema hata wale ambao hawajaokoka wanafanyange hivyo. Hata wale ambao hawajaokoka wanasaidianga watu ambao wanawasaidia. Sasa wewe ambaye umeokoka unafanya nini ambao wenye wanawajaokoka hawafanyi? Huwezi kuniambia ati nimeanza kusaidia watu na unasaidia tu wale wenye wanakusaidia, unasaidia tu marafiki zako. Anasema ile kitu ambayo unaweza fanya kuonyesha kwamba umemjua Yesu ni kusaidia yule mwenye anakudharau, kusaidia yule mwenye anakutusi, kusaidia yule mwenye anakuchukia, kusaidia yule mwenye anakukejeli.
Kuwaombea wale ambao wanakutakia mabaya. Hiyo ndio njia pekee utaonyesha umeokoka. That is the only way. Kwa sababu Mungu alifanya hivyo hivyo na wewe uliyekuwa mfu, wewe uliyekuwa unachukia njia zake, wewe uliyekuwa unachukia sheria yake, wewe ambaye ulikuwa unamchukia yeye, akaja akafa kwa ajili yako. Yeyote ambaye amejua hayo mapenzi anapata nguvu ya kuwa kama Mungu wake. Anapata nguvu ya kuwa kama Mungu wake. Hiyo nguvu haitoki mahali popote. Hiyo ni kitu ambayo haiendani na njia za kimwili. Hiyo ni kitu ambayo haiendani na njia za kimwili. The natural man cannot do this. Yaani mtu akuja anitusi hapa, alafu niende nyumbani nimuombee. Haikuji hiyo naturally. Hakuna ambaye anaweza kufanya mambo kama hayo. Ni yule pekee ambaye aliokoka. Ni yule pekee aliyeona mapenzi ya Yesu kwake. Hiyo ni stamp, hiyo ni rubber stamp ya kwamba umeokoka. Kama unaweza kwenda kwa Mungu na moyo mkunjufu, si ile tu ya kuonyesha ati ndio watu wakuone. Moyo mkunjufu, moyo wa kweli. Unasema, Mungu Baba, naomba hao waliyenitusi Mungu Baba uwaokoe. Naomba waite kwako. Naomba usiwaache wapotee. Jinsi ambavyo mimi Mungu nilikuwa nakuchukia na ukaja ukaniokoa, na kuomba Mungu Baba hata wao waokoe. Usiwaache wapotee, waunganishe, wache wawe tuwe pamoja, tuwe mandugu. Aliyeokoka pekee, hiyo ndio rubber stamp. Hiyo ndio rubber stamp. Binadamu hawezi fanya maneno kama hayo. Hawezi. Mtu akuibia hapa shilingi zako milioni 10. Wewe jioni uko hapo unamwombea aokoke. Mwingine amebaka msichana wako mdogo. Wewe umeambiwa jioni hiyo hasira isifike kesho. Umeambiwa hiyo hasira isifike kesho. Upigane nayo, ukilala asubuhi uamke, uwe unamwombea afanye nini? Aokoke. Uwe unamwombea arudi kwake Bwana. Na unamwombea kwa moyo mkunjufu unaotamani kwa kweli aokoke. Binadamu anaweza kufanya kazi kama hiyo na kivyake tu? Anaweza kweli? Ni Roho Mtakatifu pekee. Ni yule Roho ambaye alikutoa kutoka kufa hadi kuja ukawa mwenye aliye na maisha. Huyo tu ndio anakuwezesha kuishi maisha kama hayo. Kwambia ai, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani, siwezi penda adui wangu mimi. Na mwishowe tumesema tusitimize tamaa zetu za mwili na mawazo, tujisahau kabisa, tusahau mwili wetu, tusahau mali yetu, tuongozwe pekee na neno lake na hekima yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na si kwa nje nje tu, lakini tumsikize katika kila kitu, roho, hisia, kila kitu. Na tuzingatie watu wengine, tujitolee kwa ajili yao, tusiwashushe, tusiwadunishe, tutamani kuokoka kwao, tutamani kuinuliwa kwao.
Tuwapende hata wakati wanatukosea. Na mwishowe tujiweke katika mikono ya Bwana, kwamba yeye ndiye anayepanga maisha yetu. Yeye ndiye anayepanga maisha yetu. Yule ambaye ameokoka, nishakueleza, Mungu alikupenda na upendo mwingine mkuu sana. Anakupenda na upendo mwingine mkuu sana. Na katika kuokoka kwako, hiyo ni ushuhuda wake, anakutolea kwako kwamba anakupenda. Anakupenda kiasi cha kukutoa kutoka njia ya kuelekea jehanamu, akakuleta katika ufalme wa mwana wake. Hiyo ni ushuhuda anakutolea. Hiyo ni ushuhuda anakutolea. That I love you. I love you so much. I am going to give my only son for you. I am ready to give what I value most for you, sinner. Ile kitu ambacho ninapenda na moyo wangu wote, nimekutoa kwa ajili yako mwenye dhambi wewe. Mwana wangu wa pekee wa milele nimemtoa kwa ajili ya binadamu anayenitusi. Binadamu ambaye ninaweza kumtupa jehanamu wakati wowote. Binadamu ambaye ninaweza kummeza na hasira yangu. Nimeamua acha mwana wangu wake. Mwana wangu wa pekee, mwana wangu wa mapenzi, kipenzi cha roho changu, wacha afe kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. I love you, sinner. I love you. I love you so much. I will do anything for you. Nitafanya chochote, chochote, sitakubali chochote kisimame kati yetu, hata dhambi yako. Wewe ni Mungu ambaye hajui kitu unahitaji leo jioni. Wewe ni Mungu hajui kitu unahitaji leo sapa. Eh? Wewe ni Mungu hajui kitu unahitaji leo sapa. Eh? Mungu mjua yote. Wewe ni Mungu hajui kitu unahitaji leo sapa. Eh? Na kuuliza swali wewe mwenye dhambi uliokoka. Huyo ni Mungu hajui kitu unahitaji leo chajio. Huyo ni Mungu hajui kitu unahitaji kesho. Huyo ni Mungu asiyekujali. Katika kukosa kumwamini Mungu kama huyu ni matusi ya aina juu sana. Ni matusi kwake kukosa kumwamini Mungu kama huyu. Ni matusi kuu kukosa kumwamini Mungu aliyekupenda kiasi hicho. Ni matusi hata kuishi maisha ambayo inaonyesha kwamba humwamini. Uko pale kazini unasema, ninataka kupata hela, ninataka kupata hela, kwa hivyo itabidi niibe. Itabidi uanze kuuza mwili ambao si wako, kufanya mambo ambayo Mungu ameshakuokoa usifanye. Kwani huyo Mungu hajui unahitaji rent? Kwani huyo Mungu hajui unahitaji chakula? Hajui. Ndio anakulazimisha uanze kuishi tena maisha ya dhambi? La hasha. Huo mwili utoe kama dhabihu kwake. Mwamini. Mwamini. Maisha yakiwa magumu, unafanya nini? Unamwamini. Maisha akiyafanya yawe rahisi, unafanya nini? Unamwamini. Unamwamini.
Maisha yakiwa magumu, unasema niko katika hali ngumu, lakini yule Mungu aliyeniokoa anajua kwamba niko hapa. Anajua kwamba niko hapa. He knows. He knows. Mungu ananipenda kiasi hicho, hawezi kosa kujua niko na shida saa hii. Yeye ndo ameniweka hapo. Hakuna kitu ambacho hawezi kufanya. Kwa hivyo nikiwa katika shida, ni yeye ameniweka, ni yeye ameniweka hapo. Kwa hivyo hata katika hii shida nitaenda hapo nikimwamini kwamba ananipenda. Nitapigana katika hiyo shida, nitamlilia, lakini mwili wake ni wake. Sitautumia kufanya mambo ambayo hayaambatani na wokovu wake. Hii mwili si yangu, hasa ni yake. Ameinunua na damu yake. Si yangu, ni yake. Yeye ndo ameiweka katika hiyo hali ya mateso. Kwa hivyo namlilia, lakini siwezi sahau hiyo kitu amenifanyia. Siwezi sahau kitu amenifanyia, siwezi. Akiamua nipate kansa leo, kwani hajui? Kwani amesahau? Amesahau mimi ni mtoto wake? Mimi aliyeweka Roho wake Mtakatifu ndani yangu, akanitoa kutoka kuzimu kuja kuishi. Amesahau. Amesahau Roho wake Mtakatifu. Roho ni wake. Hata sahau aje Roho wake Mtakatifu. Paulo anasema huyo Roho aliyekutoa kutoka kufa kuja kuishi, na hadi ukamwona huyu Yesu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi. Hiyo ni rubber stamp. Hiyo ni hakikisho kwako kwamba wewe wokovu yako ni final. Hiyo ni deposit. Ni kama deposit ameangusha hapo. Anakuambia wewe jua malipo yako ile inakungojea mbinguni, my friend. Ile urithi inayokungoja, ile utajiri inayokungoja. Mimi ni Mungu muumba yote, na kama nimekupa mwana wangu wa pekee, ujue kwamba mimi nimekupea kila kitu. Hizi dunia zote ni zako, hizi nchi zote ni zako, hiyo bahari ni yako, Mkristo wewe. Hao papa wanao swim pale, hao papa ni wako. Hiyo dhahabu yote inayotembea duniani, hiyo fedha yote duniani, si ni yangu? Na nimekupea wewe katika mwana wangu Yesu, ni yako. Hiyo yote ni yako. Kama nimekupea mwana wangu, you be sure I have given you everything. Everything, I have given you everything. Hivyo ndio Paulo hata anawaongelesha Wakorintho kuwaambia, kila kitu ni yenu wa Kristo, kila kitu ni yenu. Kila kitu. Kama Mungu amekupea mwana wake wa pekee, hakuna kitu hawezi kosa kukupea. Kwa hivyo tunamwamini katika kila hali. Hata tukifanya kazi alafu Mungu atuinue, apee kazi yetu matunda, tunafaa kuifanya kwa njia ambayo hata tukifika kule juu tunaweza kusimama na tuseme kwa hakika yule ambaye amefanya hii kazi faulu ni nani? Ni Mungu, si wizi wangu. Unaweza simama useme nashukuru kweli kwa vile ambavyo mmeamua kunitukuza. Kampuni yangu naelewa tumefanya kazi mingi, tumekuwa tukijaribu kuinua watu katika hii Kenya, lakini hakika tunasema kwamba hii kazi ambayo tumekuwa tukifanya, mazao yake yote yametoka ni Mungu. Ni Mungu tu. Zile ambao watu wengine wanasema ati ni God. Sasa hizo msee amekuwa conman number 1. Alafu akipata pesa nyingi za uongo na anasema ni God, ili kusafisha jina. Hukumu yake iko tayari, inamgoja, ina boil pale kwa oven, na aokoke mapema, aokoke mapema. Na katika ile hali ambayo Mungu akikuweka, pengine uko kule katika mshtuko, macho yako yawe pale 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 tu kwa yule Mungu aliyekuokoa, yule Mungu ambaye amekununua na damu yake. Useme hata hapa katika shida, wakati wa shida, tumaini langu ni nani? Ni huyo Mungu tu. Ataniweka, atanishikilia, ataniongoza.
Chakula changu cha kila siku atanitafutia. Huyo huyo tu ndo nitaamini. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, wewe utambue kwamba unaongozwa na mwili wako. Utambue hauongozwi na Roho Mtakatifu. Usijione ufikirie ati uko huru. Usijione uangalie Wakristo wamepeana maisha yao kwa huyo ambaye amewaokoa kwa damu yake, waone hao ni mazuzu. Wewe ndiye zuzu. Na tunakuombea Roho Mtakatifu afungue macho yako uone uzuzu wako. Uone uzuzu wako unapokupeleka. Tayari ushaona mali unapokupeleka. Ulianza na uzinzi kidogo tu, sasa umefika wapi? Umefika wapi wewe? Umefanya mambo gani na hiyo uzinzi yako? Ulianza na ulaghai. Ulaghai wako umekufikisha wapi? Umekufikisha wapi? Waona hiyo ni mbinguni waenda wewe? Wajielekeza mbali na mbali zaidi kutoka kwa huyu Mungu. Wajielekeza mbali na mbali zaidi. Umejitoa kama dhabihu kwa moto ya jehanamu. Na moto huo ushaanza kuuonja. Ushaanza kuuonja hapa. Ni moto ambao unachoma na unachoma ile kitu ambacho kinatimiza